Kenya kama mataifa mengine Afrika inategemea mafuta ya petroli na dizeli kutoka mataifa ya nje ikiwemo Urusi na milki za Kiarabu. Uvamizi wa Russia huko Ukraine na sasa kupotea kwa sarafu ya dola umechangia kupanda kwa bei ya mafuta yanayotegemewa kuendeleza uchumi wa Kenya. Hali hii sasa imesababisha ongezeko la bei ya bidhaa muhimu ambazo husafirishwa kwa mafuta au kutumika viwandani. Kupunguza mzigo wakati wa janga la korona, serikali ya Kenya iliweka ruzuku kwa uingizaji mafuta ya petroli, afueni kwa watumizi wa Kenya. James Masha ni dereva wa tuktuku Mombasa, anasema kipato chao kimepungua huku wakikabiliwa na wakati mgumu na waajiri wao. Bei ya mafuta imeongezeka lakini nauli ikisalia vile vile.
Ukienda sehemu ya 50 bado sehemu ile tulikuwa tunalipisha 50 kitambo, bado anakulipisha hiyo hiyo 50. Na sasa hivi mafuta yamepanda, sasa inabaki ukifanya mahesabu jioni unabaki bila. Kwa hiyo kwa ujumla imeathiri sana kazi yangu, na kipato pia kiko chini sana.
Mamlaka ya kudhibiti kawi na mafuta Kenya kwa miezi mitatu haijabadilisha bei ya mafuta. Lita moja petroli inauzwa kwa shilingi 177 sawa na dola 1 na senti kadhaa, huku dizeli ikiuzwa kwa shilingi 162 kwa lita. Wamiliki wa vituo vya mafuta wanasema hali ilianza kuwa ngumu baada ya janga la korona kuipiga dunia. Bei ya mafuta iliathiri bei za bidhaa nyingine. Munywa Mwenga ni mmiliki wa kituo hiki cha uuzaji mafuta. Anasema ingawa vita vya Ukraine na Russia vimetatiza biashara ya mafuta duniani, tatizo la uhaba mafuta na kupanda kwa bei ulianza miaka miwili iliyopita. Mwenga anaihimiza serikali kuweka huru soko ya mafuta ili kuwaruhusu wamiliki wa vituo vidogo vya mafuta kama yeye kununua mafuta bila vikwazo ama kupitia wakiritimba.
Wakati wa ruzuku bado tulikuwa na shida ya kupata mafuta ya kutosha, hususan kwa sababu ni kwa mfano hiyo ruzuku ilikuwa inafanya tunaita market distortions, inaharibu soko kwamba yale mafuta yanakaa yako bei chini ya chini, lakini kwa kusema kweli yale mafuta yalikuwa hayapatikani, na ikawa ni kama pia katika hiyo industry ya mafuta wanaoleta wakaanza kususia, manake ile ruzuku ilikuwa haiwafikii wao.
Kushughulikia hali, serikali ya Kenya imeagiza mafuta kutoka milki za Kiarabu kupitia mpango wa serikali kwa serikali, ambapo Kenya italipia mafuta hayo kwa sarafu ya shilingi ya Kenya. Hatua hiyo imeipunguzia Kenya mzigo wa kununua mafuta kwa sarafu ya dola ambayo imekuwa haba. Mbarak Salim Mbarak ni katibu wa muungano wa wamiliki wa matatu pwani ya Kenya. Kwao bei ya mafuta imeathiri mapato na sasa wanaitaka serikali kutafuta suluhu la haraka kuwaondolea gharama kubwa za kuendesha shughuli zao.
Wakileta mafuta kutoka nchi zozote za ulimwengu, iwe kutoka katika bara Arabu, Europe, Asia, lakini pawe na uwajibikaji. Mafuta yakiletwa yanakwenda kwa mahali kule panastahili kutumika, halafu isaidie wale wale wananchi. Mfano, mafuta yakipunguzwa, watu wa transport pia watakuwa ni watapata ile nafuu.
Licha ya Wakenya kupitia hali ngumu za kiuchumi ikiwemo kupotea kwa dola na bei ghali ya mafuta, serikali inashikilia kwamba katu haitoruhusu ruzuku, bali wanatumia mbinu mbadala ambazo ni endelevu na faida ya muda mrefu. Amina Chombo, VOA, Mombasa.